Mama Diamond Platnumz bwana, yamemkuta ya kumkuta huko kwenye ukurasa wa Instagram baada ya kukutana na kisiki cha shabiki mmoja ambaye design kama sijui huyu ni shabiki wa Mondi, sijui ni shabiki wa Zari, sijui ni shabiki wa Hamisa, sijui ni shabiki wa nani, lakini ni moja kati ya shabiki ambaye ameonekana kukataa kile kitu ambacho Mama Diamond amesema, tena kwa kutoa maneno mazito na makali kwa Mama Diamond. E bwana, na mimi nikaona sio kesi, sio issue, kutokana na kwamba hii comment inaonekana kusambaa na kuenea sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kile kitu ambacho huyu shabiki kiweza kumcrush Mama Diamond, au sio? Sasa twende moja kwa moja kwenye story. Iko hivi. Mama Diamond jana kupitia ukurasa wake wa Instagram, ilikuwa ni usiku, aliweza kuposti picha ya Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram ambayo inamuonesha yupo huko Naivasha, Kenya. By the way, tunajua kwamba Diamond Platnumz jana alikuwa na show huko Kenya ambapo alikuwa yeye pamoja na mpenzi wake. Lakini Tanasha Donna Oketch hakuperform, au sio? Kwa aliperform mwenyewe, ila Tanasha Donna Oketch alikuwa pale kama kumpa company. Kwa hiyo Mama Diamond Platnumz akachukua picha ya mwanae Diamond Platnumz akiwa on the stage, alafu then akaiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, akaandika maneno mafupi tu pale, hashtag kama zote. Ameanza kwanza hashtag Simba on the stage, akamtag akatagi pale Koroga Festival Naivasha Kenya, hashtag Koroga Festival, hashtag Simba in Naivasha, hashtag Babalao, hashtag Diamond Platnumz. Hizi zote ni hashtag ambazo Mama Diamond Platnumz ameziambatanisha kwenye ile picha ambayo ameipost kwenye ukurasa wake wa Instagram ambayo inamuonesha Diamond Platnumz yupo on the stage huko Naivasha Kenya, au sio? Alafu pale chini akaandika ujumbe ambao design sasa ndo huyu shabiki alikuja akamcrush. Akaandika kwamba naiona sura ya Tiffah hapo. Naiona sura ya Tiffah hapo. By the way, tunavyojua kwamba Mama Diamond Platnumz bwana mara nyingi sana waga anapenda kumfananisha Tiffah pamoja na baba yake ambaye ni Diamond, au sio? Mara nyingi mno, na ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye kipindi kile ambapo Diamond Platnumz anataka kwenda Kigoma, alipiga picha hivi design kama watu wakaanza kusema kwamba da ni muonekano mpya wa Diamond Platnumz anapoenda kusherehekea miaka yake 10 kwenye muziki wa Bongo Flava. Alikuwa amependeza kweli kweli kama ambavyo anamuona hapo. Sasa hiyo picha ilifananishwa na Tiffah vile vile, na mtu ambaye alianza kutusanua hilo alikuwa ni Mama Diamond Platnumz baada ya kumposti Diamond katika muonekano wake mpya kipindi kile anaenda kusherehekea miaka yake 10 kwenye muziki wa Bongo Flava huko Kenya, huko wapi huko, ilikuwa ni Kigoma, au sio? Ya, alafu then akaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akimwambatanisha yeye pamoja na Tiffah. Watu wakakomenti pale, lakini haikuzua balaa kama ambavyo leo imeweza kuzua. Sasa Mama Diamond baada ya kusema kwamba anaiona sura ya Tiffah hapo, alafu akaweka vimoji fulani vya baba na mtoto pale chini, shabiki mmoja akaja akaanza kwa kucomment kwa kusema kwamba unajikomba Tiffah kafanana na mama yake au bibi yake Bi Halima marehemu, kwani macho huna? Anasema unajikomba Tiffah kafanana na mama yake au bibi yake Bi Halima marehemu, kwani macho huna? Usifananishe visivyofanana. Mbona usemi unaiona sura ya Nasibu mjukuu? Mlijigamba sana eti mjukuu Nasibu kafanana na Chibu. Leo vipi? Tangaza kufanana kwa Nasibu mdogo, Tiffah hajafanana na Chibu kabisa. E bwana, mimi ngoja nirudie ujumbe. Anasema kwamba unajikomba Tiffah kafanana na mama yake au bibi yake Bi Halima marehemu. Manake huyu ni kwamba ni mama yake Zari, au sio? Ambaye ni bibi yake Tiffah. Sasa anasema kwamba Tiffah kafanana na mama yake ambaye ni Zari au bibi yake mzaa mama yake ambaye anaitwa Bi Halima marehemu, kwani macho huna? Usifananishe visivyofanana. Mbona usemi unaiona sura ya Nasibu mjukuu? Mlijigamba sana eti mjukuu Nasibu kafanana na Chibu. Leo vipi bwana? Hebu tangaza kufanana kwa Nasibu mdogo, Tiffah hajafanana kabisa na Chibu. Sasa akaja akajibiwa hapa chini, akaja akajibiwa akaambiwa kwamba hebu muogope Mungu bwana, au sio? Wewe wote ni ujukuu wake. Manake huyu ni shabiki ambaye alikuja akamtetea Mama Dangote, akasema kwamba hebu muogope Mungu bwana, wewe wote ni ujukuu wake na kila mmoja anamsifia kwa muda wake. Ni kweli kabisa, hapo hilo pozi kafanana na Tiffah 100%.
Unaona kwamba huyu amemwambia kwamba muogope Mungu bwana, au sio? Kwa sababu Mama Diamond Platnumz wote wale ni mjukuu wake, alafu kila mmoja anamsifia kwa time yake. Maana yake ni kwamba huwezi ukamlazimisha kila muda au anamsifia Nasibu mdogo au anamsifia sijui Dylan au anamsifia Nillan, anamsifia mtu kutokana na time yake ambayo anajisikia yeye, au sio? Huyu jamaa akaendelea kubisha akasema kwamba wapi wewe, acha uongo. Tiffah ana uso wa mifupa mifupa. Uoni? Hebu amwangalie vizuri bwana Tiffah na mama yake. Pili, mfananishe Tiffah na bibi yake mzaa mama yake. Ndo utaona, msipende kiki za kijinga. Msifananishe visivyofananishwa. Unatakiwa kuwa mkweli, mtu muongo na mimi ni mbali mbali. Anasema kwamba wapi wewe, hebu acha uongo. Manake huyu aliyesema kwamba ukimwangalia Diamond Platnumz bwana, pozi ambalo amelipiga hapo kafanana na Tiffah 100%. Huyu jamaa akaendelea kubisha akasema kwamba hebu wapi wewe, acha uongo. Tiffah ana uso wa mifupa mifupa. Jamani, hebu mimi ngoja kwanza nikomee hapa hivi. Kwani Diamond Platnumz bwana uso wake una mifupa? Au jamaa kavuka mipaka bwana, au sio? Hata kama unajua Diamond hana mwili mkubwa, hana manyamanyama sana, au sio? Ya, ana mwili fulani hivi simple, lakini hana mifupa bwana, au sio? Na kila mmoja kaumbiwa na mifupa. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna mtu eti yeye mifupa zake zipo nje, skeleton yake ya mwili ipo nje. Hapana bwana, hamna mtu kama huyo, au sio? Ila huyu hapa anasema kwamba wapi wewe, hebu acha uongo. Tiffah hana uso wa mifupa mifupa usoni. Anasema kwamba ana uso wa mifupa fupa usoni. Hebu mwangalie Tiffah na mama yake. Pili, mfananishe Tiffah na bibi yake mzaa mama yake ambaye ni Bi Halima, au sio? Akasema kwamba ndo utaona, msipende kiki za kijinga, usifananishe visivyofananishwa. Unatakiwa kuwa mkweli, mtu muongo na mimi ni mbali mbali. Yaani wanasema kwamba mambo ni mengi, muda hautoshi, au sio? Komenti za watu ni nyingi sana hapa ambazo design kama zinaonekana kumpinga kitu ambacho huyu jamaa anakiongea, na wengi wanaonekana kumsifia na kusema kwamba Diamond Platnumz ni kweli kabisa anafanana na Tiffah, au sio? Ya, niona huyu hapa anasema kwamba wewe hebu kakojoe ulale bwana, wewe unashindwa kuangalia hapo, uone kwamba Diamond Platnumz kafanana na Tiffah 100%. Unaona? Kuna mwingine akasema kwamba huyo mwanao tunampenda sana shemeji yetu, maanake huyu ni Mkenya sasa, au sio? Ya, anasema kwamba anampenda sana Diamond, au sio? Anasema kwamba huyo mwanao tunampenda sana shemeji yetu, lakini akitupiga matukio kama Waganda tutamsusia mziki wake Kenya, na Nasibu Junior tutamlea wenyewe. Hey. Ya, leo huyu anasema kwamba anampenda sana Diamond na wanampenda sana Kenya, lakini Diamond Platnumz ajichunge sana asimpige matukio Tanasha Donna Oketch, kwa sababu akifanya vile design kama mziki wake Kenya wataususia, alafu na Nasibu Junior watamlea wenyewe. Unaona huyo Mkenya alivyosema ya. Kwa hiyo huyu hapa design kama naona hapa komenti za watu ni nyingi sana ambazo zimeonekana kumjibu, au sio? Ya, kuna huyu hapa anasema kwamba matukio ndo yashaanza, yani anapigwa matukio kama kawaida, kwani Mganda yeye hukumuona alivyoteseka? Kama matukio tayari yameshaanza. Lakini hizi ni comment zingine ambazo design kama watu waliendelea kuzitiririsha hapa katika page ya Instagram ya Mama Diamond. Lakini kikubwa ambacho design mimi nataka nikusanue ni kwamba wewe unasemaje kuhusiana na Mama Diamond kumfananisha Diamond pamoja na Tiffah? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.